Sawa mjomba, tuachane na hilo.
Mm.
Mambo ni mengi mjini hapa na wakati mwingine muda ndo kama huu unatutosha.
Mhm. Mm.
Kabla kwenda kwenye ile ambayo kwenye mitandao nazungumzwa sana, niliona pia kwenye mitandao watu wakirusha madongo hivi kuhusiana na SGR.
Ah, ilikwama.
Baada ya kukwama ile tukawa bana nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa TRC yenyewe imeomba radhi bwana kuhusiana na itilafu hiyo ya treni SGR, na wakati akiwa anazungumzwa mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Sasa shirika la reli Tanzania bana lenyewe limeomba radhi kufuatia itilafu ya kiufundi ambayo ilitokea na kusababisha kuchelewa kwa safari ya treni ya umeme hiyo, huku abiria wakiwa wanaonekana kusimulia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Kumbuka hii ilitokea Jumatatu Ilitokea Jumatatu.
Jumatatu.
Sasa jana ilikuwa na kwenye mitandao kila mtu anazungumza, ukiangalia kwenye comments za watu na nini vitu kama hivyo.
Mm. Kila mtu anajaribu. Mm. Wamesema ni hitilafu.
Wamesema tu itirafu.
Mm.
Hii ni itirafu ambayo ilitokea bana katika treni ya saa 10 ile jioni kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.
Mm. Kuna Morogoro.
Hii ilikwama bwana Ngerengere pale kwa zaidi ya saa 3.
Mm.
Huku abiria waliotakiwa kutoka saa 12 jioni kwenda jijini Dodoma wakikwama station hapa Dar es Salaam.
Mm. Haya ni mambo ambayo mi niliyategemea na
Tulizungumza.
nategemea yatatokea sana nategemea kwa miaka hii ya mwanzoni.
Aha, mjomba.
Mjomba, taifa lenye miaka 60 tangu lipate uhuru linapata chombo cha kwanza cha kisasa kama hicho cha umeme, alafu nataka siku ya kwanza kianze kiondoke bila kuwa na changamoto, kinahudumiwa na Watanzania, kila kitu kinafanywa na sisi, ni uongo.
Cha umeme. Kifanye vizuri. Ni uongo.
Yaani tusijidanganye kwamba haitakuwa na itilafu, kwamba hizi ndogo ndogo kwamba haitakwama, ni uongo.
Eti imeanza tayari hiyo ya kazi.
Ninacho kipenda tu ni kama tunaweza kuanza kujua changamoto hii imetokea hapa, kama tulivyoona changamoto ya ndege tukajua basi ngedere, kama kumbe njia hii ngedere anaweza kutusababisha tatizo, basi tufanye hiki.
Niko hapa ya ndege ngedere na ana bundi, basi tufanye kitu.
Yaani nadhani huu ni muda bado tunajifunza. Yaani tusikubali, tusifikiri kwamba yani sisi ni Marekani, yani tumeanza sisi tumeondoka.
Yani tayari, yani tushanyoka, tumemaliza kila kitu, hamna.
Hapana. Sasa tukubali kwamba tuko kwenye planning, tuko kwenye mchakato wa kujifunza. Tunafanya huku tunajifunza, tunafanya tunajifunza.
Ndio.
Hata wewe mambo yako unafanya ukuanza ukaanza kufanya direct.
Hapana.
Yani mjomba ukukaa hapo studio hapo, yani ulipiga mawe mengi sana, zaidi ya miezi 6 unaangusha mawe kila siku yani, lakini mwisho wa siku unaanza kuzoea, unatoa maboko, lakini mwisho wa siku unaenda.
Nianze tukufanikiwa kutangaza hivi? Hapana. Hapana. Ndio. Wanasema unatoa maboko.
Kwa hiyo sitegemei kuona tukienda smooth hivi na SGR.
Ndio. Ndio, safi.
Kuna yani lazima changamoto kama hizi zitokee.
Lazima kuna sehemu tutakuwa tunakwama kidogo.
Mimi kinachonishangaza ni mapokeo ya wananchi kuhusu changamoto.
Sasa wananchi si waliaminishwa.
Yaani
Unajua mjomba, ubaya ni kwamba yani mimi sikatai.
nani amemwaminisha? Alikuja mkurugenzi hapa akasema tunaanza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi sikatai unachozungumza na mimi naafiki 100% mjomba, ni kweli.
Mm. Mm.
Ila unakumbuka tulikuwa tunazungumza bana. Kwa mfano mimi kama unakumbuka ile kuna siku hapa nilisema kwamba ukitazama wenzetu namna ilivyo ile treni imewekewa njia yake alafu iko covered yani.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri, kama kauzio fulani hivi cha juu mpaka chini.
Ndio tunajifunza huko.
Yani huwezi kukatisha katikati.
Mm.
Umeona? Hata mvua ikinyesha pia. Kwa hiyo utajaribu kuona hivyo baadhi ya nchi wametengeneza huo.
Sasa hayo ndio mawazo ambayo tunataka tupeane sasa, kama jamani wenzetu wanafanya hivi.
Lakini nilisema hilo. Nilisema kipindi kile.
No, kipindi hiki sasa ikitokea hivyo wala sikilizeni bwana. Shagundua sasa hivi ngedere anaingia, hebu tuzibe.
Nilisema siku ile mjomba, lakini pia nikazungumza kuhusiana na issue ya umeme.
Wanasikiliza mawazo si nani TRC.
Si ziliulizwa pia.
Mm.
Bwana, kuna issue za umeme, tutatoboa. Haina shida.
Katika hizo hitilafu ni umeme kukatika.
Umeme wake na nini? Hapana, hapa wamesema tu ni tatizo la kiufundi.
Umeona? Hakuna hata moja ambayo imehusisha umeme kukatika.
Sasa haiwezi kuzungumzwa. Mjomba, wewe kwako nyumbani pale kitokea jambo la namna hiyo na nini, utaenda kusema kwa majirani?
Mm.
Wewe unapigwa na mumeo na mkeo pale nyumbani.
Mm.
Unaweza kusema kwamba bwana mimi wanapigwa jamani, nani, kuna aibu fulani hivi. Lakini fact ya msingi tubaki kwenye fact yako.
Lakini Watanzania wasichojua au tusichojua kwa ujumla ni kwamba hii ni miongoni mwa miradi inayotuheshimisha duniani kwa sasa.
Ni kweli.
Ni miongoni mwa miradi ambayo hatutakiwi kuisema vibaya hata kidogo au kuikosoa, kwa sababu tunatakiwa kurekebishana.
Au kuikosoa kosoa, yani ile kuona si kitu.
Yaani kwa mfano tumegundua maeneo mengi inayopita yako wazi, kwa hiyo nataka tokea lolote, mbuzi wa watu wanaweza katoka huko akaenda akapita.
Akapita.
Tunashauriana bana, sasa hivi tufanye hiki na hiki na hiki. Kuna mtaa fulani, kuna eneo fulani lina idadi kubwa ya ndege, ngedere, sijui nini.
Ndio.
Hii ni ya kwetu, yani hatuwezi kuikimbia kwamba SGR ni ya watu, yani kwamba tuitukane, tuiseme, yani ni ya kwetu mjomba hii. Yani inatusaidia sisi, yani mwisho wa siku juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja hivi anatoka Dodoma na kuja huku. Yaani mjomba, mtu alikuwa anatoka Dodoma, safari ikianza mimi nafanya shughuli zangu nasubiri masaa kadhaa huko mpaka jioni naenda kumfuata.
Ndio masaa mengi 8 9.
Juzi dakika lisaa tu lisaa na nusu ananiambia niko mjini hapa sasa mjomba.
Unashangaa inakuwaje?
Kweli mjomba, ikikwama siku moja tunaitukana kwa wakati inatusaidia watu.
Hapo sasa tutakuwa tumekosa uzalendo.
Ah, jamani usifanye hivyo bwana.
Si ndio? Hapo tutakuwa tumekosa uzalendo.
Imetutoa kwenye aibu ndogo ndogo hizi za unashindwa kwenda Dodoma kwa siku, unakaa safari yako Dodoma inakuwa ni kama kazi ya siku nzima. Hapana bana.
Sasa kwa tumekubaliana kuna wakati tupeane matumaini na tukubali sasa hivi tunaanza.
Fika tupeane matumaini. Tunaanza, yani tunaanza.
Sawa, tuishie hapo.
Kumbuka mwendo kasi ilivyoanza. Sikuwa tunateseka hapa.
Mwendo kasi sio ulivyoanza ndio ilikuwa afadhali kuliko sasa hivi.
Hata kipindi kile mjomba, ajali zilikuwa nyingi mwendo kasi.
Ajali. Asa
Gonga sana kuta zile. Kumbuki ile.
Morning Express.
mjomba wewe.
Gonga sana kuta. Hapana.
Mjomba.
Tufike mahali mjomba tukubali kwamba taifa linalokuwa lazima lipitie vitu kama hivi. Yaani sisi sio Marekani, sisi sio China, yani kwamba tunaanza tunaondoka.
Mjomba.
China wakianzisha mradi wa SGR ukikwama tutawatukana. Kwamba jamani nyie ni wataalamu haya mambo.
Sawa. Sawa. Bana, familia ya mjumbe wa Secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marehemu Ali Mohamed Kibao imeiomba serikali bwana kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake bwana ulipatikana maeneo ya Ununio hapa Dar es Salaam akiwa ameuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Septemba 6, 2000.